Ambayo ningependa niyaseme kwenu nikiwa nimepokea taarifa ya utekelezaji wa kazi za chama za mkoa leo asubuhi hii nilipofika hapa, kamati ya siasa ilinipa taarifa ya utekelezaji. Kwa kweli nimeridhika kwamba kazi inafanyika, hongereni sana. Ninachotaka kusema mimi kwenu kwa kuhimiza tu ni kwamba tuna mambo kadhaa ambayo ningependa niyataje. La kwanza, ni vizuri tukatoa mafunzo kwa watendaji wote. Nasema hili kwa sababu tumemaliza uchaguzi. Wengi katika waliochaguliwa wapo wapya, lazima watambue majukumu yao. Kwa hivyo nimetoa maagizo kwenye ofisi kuu ya CCM Zanzibar kwamba upangwe utaratibu maalum wa kutoa mafunzo katika ngazi zote ili watu wajue majukumu yao katika chama. La pili ni kuhimiza kufanyika kwa vikao vya kikatiba. Ndugu zangu, hatuwezi kufanya kazi bila ya kuwa tunakutana. Lazima vikao vya kikatiba vifanyike na taarifa zitolewe kwenye ngazi ya juu yenu kwamba mmefanya vikao kwa utaratibu unaotakiwa na taarifa iende kule, na waliohudhuria tuwajue, ili tuweze kuona kwamba kama kuna changamoto basi zinashughulikiwa mapema. Vikao ndio sehemu ya kupanga mambo yetu, vikao ndio sehemu ya kushughulikia changamoto zetu. Hili nalihimiza sana tuendelee nalo. La tatu ni kuandikisha wanachama wapya. Kipekee nichukue fursa hii kutoa pongezi nyingi kwa mkoa huu wa Kaskazini Pemba kwa kazi kubwa mnayoifanya. Mna wanachama wengi wapya na hapa ndio kwanza mmeanza na hatujafika huko majimboni. Tukifika huko tunajua wako wengine wengi sana. Hongereni sana. Mtaji wa chama chochote cha siasa ni wanachama wake. Kwa hivyo nyinyi mmetuonyesha kwa vitendo kwamba kazi ya kuongeza wanachama katika chama chetu mnaifanya kwa ufanisi mkubwa. Hongereni sana. Jingine ni mhakikishe kwamba tunahakiki daftari la wanachama wetu. Kwa nini tunataka kufanya hivi? Kwa sababu tunataka takwimu sahihi. Leo tukiulizana, wakati wowote mtu akiuliza Kaskazini Pemba kuna wanachama wangapi wa CCM, basi jibu liwe la uhakika. Jibu litokane na uhakiki tuliofanya kwenye madaftari yetu ya wanachama mpaka ngazi ya chini. Tusipeane takwimu ambazo hazina uhakika, kwa sababu kama mnavyotambua ushindi wowote unategemea takwimu, idadi ya watu wanaopiga kura. Kwa hivyo tungependa hili swala la uhakiki wa madaftari ya wapiga kura lifanyike, au madaftari ya wanachama wetu lifanyike kwa ufanisi mkubwa. Tunataka tusiwe na hofu tukisema wanachama wa CCM wangapi katika nchi yetu au katika visiwa vyetu vya Unguja na Pemba, basi mara moja tupate takwimu yenye uhakika ili tupange mipango yetu ya kuendelea kushika dola. Ndugu zangu, kuna swala la kadi mpya za wanachama. Tumeamua katika chama chetu kutoa kadi mpya za kielektroniki. Hapo mwanzoni hapo kulikuwa kuna ugumu fulani. Nimepewa taarifa kwamba ugumu ule umeondoka sasa, watu wanatakiwa wapate kadi zao mpya haraka. Hizi kadi mpya zitatusaidia mambo mawili. Moja ni kwamba tutakuwa tuna uhakika wa idadi kamili ya wanachama wetu. Lakini pili, tutakuwa tuna uhakika sasa kwamba ukiingiza tu katika kompyuta yoyote unajua mwanachama huyu yuko wapi. Tutakuwa tuna uwezo wa kufuatilia wanachama wetu, idadi yao, maeneo walipo, na kwa kweli kwa kuitumia kadi hii tunaweza tukapanga na mambo mengine yakiwemo kama vile kama tukija tukafikia ile awamu ya kuwasaidia watendaji wetu kimaslahi, tunaweza tukazitumia kadi hizi. Kwa hivyo ni vizuri kwamba kila mmoja ahakikishe katika eneo lake wanachama wake wanapata kadi hizi kwa haraka itakavyowezekana. Baada ya hayo niseme moja la nne au la tano kwamba tunahitaji kukijenga chama chetu kiuchumi. Ndugu zangu, haya yote niliyoyasema yanataka fedha. Ili uwe na uhakiki lazima uwe na fedha. Ili utoe kadi lazima uwe na fedha. Ili kazi zote za chama zifanyike, kwa maana ya ofisi zetu ziwe bora, kwa maana vitendea kazi tuwe navyo, kwa maana vyombo vya usafiri tuwe navyo, kwa maana tuwe tuna kumbi zetu za kufanyia mikutano. Yote haya yanataka fedha. Kwa hivyo lazima tujenge uchumi wa chama chetu. Katika hili nataka kusema kwamba nimefurahi kwamba sasa hivi naanza kuonyeshwa rasilimali za chama. Tunazo rasilimali nyingi. Nimeanza Zanzibar kule, na hapa niseme kwamba leo nimefikia katika hatua hii ya mikoa. Hii ndicho kituo changu cha mwisho.
Nimeshamaliza Unguja na leo namalizia Pemba, na kwa kweli nimeonyeshwa rasilimali za chama ambazo kama tutawekeza sawasawa tutakiendesha chama chetu vizuri bila wasiwasi wowote. Ahadi yangu kwenu ni kwamba tutatafuta mbinu za kuendesha rasilimali zetu za chama vizuri, tupate pato zuri, tujenge ofisi zetu, tujenge kumbi za mikutano, tuwe na vyombo vya usafiri, tuhakikishe watendaji wetu tunawapa posho ili waweze kufanya kazi, hususan mabalozi. Natambua kwamba watendaji wengine katika ngazi ya mkoa, katika ngazi ya wilaya wanalipwa, lakini haitoshi, lazima twende chini zaidi, twende jimbo, twende wadi, twende matawi, hatimaye tufike kwa mabalozi. Tutaweza kufanya kazi zetu vyema, na katika hili naomba ushirikiano wenu nyote ili tukijenge chama chetu kiuchumi, tuwe tuna uchumi mzuri kama wenzetu. Unapokwenda China, mwenyekiti wa vijana ametuambia sasa hivi utakuta wamejipanga vizuri sana katika swala zima la chama. Ukienda Afrika ya Kusini utawakuta wamejipanga vizuri sana katika swala. Afrika ya Kusini wana majengo ya ghorofa yako Dar es Salaam, mengine ni kitega uchumi cha chama cha ANC cha Afrika ya Kusini. Lazima tufike huko. Pengine hatuwezi kutoka nje kwa sasa, lakini kwa ndani, kwa nini tusiwe tuna majengo mazuri? Kwa nini tusiwe tuna vitega uchumi vya uhakika ili tuendeshe